Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Nyamalagala kata ya Rusahunga wilayani Biharamulo mkoani Kagera wameiomba serikali kuwajengea daraja katika kijiji hicho ili kupunguza vifo vinavyotokana na wananchi kusombwa na maji pindi mto huo unapojaa. Wakiongea kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Nyamalagala kata ya Rusahunga wamesema eneo hilo limekwisha poteza maisha ya watu 4 kwa kusombwa na maji, kati yao wanafunzi wakiwa ni watatu.
Adha inayotusumbua kwenye daraja hili kwa kweli ni hatari. Kwanza kipato kingi kinatoka huku, wakulima wengi wa Nyamalagala wana mashamba yao mashamba yetu yako huku. Sasa wakati wa mavuno kama sasa hivi ni hatari. Kuhusu tatizo lingine kwa kweli, mfano kama kina mama wajawazito, huduma zote wanazitegemea huku Rusahunga. Wajawazito wanaenda kupima, wanafika hapa ukikuta mto huu umejaa, mfano kama mvua iliyokuwa inanyesha hapa ilikuwa ni hatari.
Yaani hapa kwa kweli watoto wa shule hawasomi kwa ajili ya maji kweli, kama hawavuki. Watoto wa shule hawavuki kwenda kusoma, alafu mzazi anaambiwa kwamba ukalipe gharama mtoto wako hasomi kwa kukosa pa kupita. Serikali inasema kwa tusaidie daraja hili.
Sisi daraja hili tunapata changamoto, hata mtu wa kwenda kujifungua akifika hapa hawezi kuvuka mto.
Diwani wa kata ya Rusahunga Amos Madebwa anaeleza jitihada ambazo amekuwa akizichukua ili kunusuru maisha ya wananchi wanaovuka katika eneo hilo ili wasisombwe na maji hasa pale mto huo unapojaa.
Hata ukikuta mvua imenyesha, mwisho unakomezea njiani, unarudi nyumbani. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa hilo, watujengee hili daraja.
Leo tuko hapa, hii ni njia ya kutoka Kilaka Cheusi ambayo ni eneo la Nyamalagala kwenda kitongoji kimoja kinaitwa Nyarusenge. Changamoto ya hapa, ndugu mtangazaji, changamoto ya hapa kama ulivyoona, changamoto ni daraja. Lakini hapa kumeshatokea maafa mengi. Watoto wa shule wale wadogo wanapoteleza ni moja kwa moja yule anakuwa ameshaondoka. Hapa wameshakufa watoto zaidi ya watatu. Kwa ni kilio changu kikubwa, mimi naendelea kuisisitiza serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan watusaidie. Hii ni changamoto kubwa, sababu kama ulivyoona watoto kama mvua inapokuwa imenyesha hawawezi kuvuka hapa, inabidi wanapofika hapa warudi nyumbani. Wanaporudi nyumbani, changamoto inayokuja ni kwa wale wazazi wao, kwa sababu watapelekewa barua baada ya siku 3 au baada ya siku 2 kwamba watoto wenu hawafiki shuleni.
Kipindi hiki kimemtafuta wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA Mhandisi Msuka Rumwecha ili kujua serikali ina mpango gani juu ya ujenzi wa daraja katika eneo hilo.
Kumbe changamoto ni huu mto unaokuwa umeleta maji. Kwa mimi nilikuwa naendelea kuiomba serikali sikivu sana ya Mama Samia Suluhu Hassan watusaidie.
Tuna bajeti ya shilingi bilioni 2,468,080. Na katika mwaka wa fedha 22/23 fedha hizi tumezipanga kufanya katika kazi zifuatazo. Tuna matengenezo ya kiwango cha lami kilomita 1.5. Tuna matengenezo sehemu korofi tuna kilomita 8.68. Tuna matengenezo ya kiwango cha changarawe takriban kilomita 70. Na tunatengeneza madaraja 40.